Komoni.
Dadu.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Itumbi! Komoni.
Dadu.
Mganga Ndele, vipi huyu binti? Niliona naye hapa kwenye kaya yako.
Keri, hilo halikuhusu. Kipi kimekuleta? Na kuhusu huyu binti, natengeneza mpango wa kutoa kutu mwilini.
Upo sahihi kabisa. Unajua ng'ombe hazeeki maini, Mganga Ndele. Na kidogo nisahau jambo moja. Vipi yule binti Agnes, umeshamkata ulimi tayari?
Agnesi bado sijamkata ulimi, na Luvanda mbakaji naye bado sijamkata ulimi. Hivyo niliyemkata ulimi ni Amina tu. Hawa nawaweka akiba, ndawakata kipindi fulani ili watusaidie kulima mashamba magumu. Keri, ani niganga Ndele, amambo gabala wolo wolo, ambulilo mai ajilo pena mbungo. Keri, amambo aminza sagaga wanze haraka. Mizimu ya Itumbi inasema hivi, kama upo tayari kuwa kinara kwenye ngoma, ni wewe kulala kitanda kimoja na mimi Mganga Ndele. Hivyo utainuka kinara kwenye hilo shindano la kucheza ngoma.
Ni wewe kulala kitanda kimoja na mimi Mganga Ndele.
Komoni.
Dadu.
Haya mwenzetu, mbona unawasha moto? Unataka kupika nini tena?
Kuna mtu kaniahidi viazi. Hapa ndo nilikuwa naandaandaa moto ili hata akileta nitenge.
Sisi tumekupitia hapa, twende kwa Mage tukambembeleze atufundishe kucheza ngoma wakati tunamtafutia mahitaji yake pole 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 pole.
Mage kutufundisha ngoma bila vitu alivyotuambia tuende navyo hawezi. Ila nyewe kama mnaenda nendeni. Mkipata mrejesho mtanirudia, mtaje kuniambia.
Umesikia Sada? Nilikwambia kabla ya kuja huku. Mage ninavyomjua sio mwelewa kabisa. Hawezi kukubali kutufundisha ngoma bila kumpelekea vitu vyake anavyovihitaji.
Sasa mbona mnakata tamaa mapema hivi?
Yaani ndio shida ya watu wa Itumbi. Hampendi kuambiwa ukweli. Mnapendwa sana kudanganya. Haya, nendeni huko, mtakachokikuta mtakuja mniambie.
Ah, sina.
Komoni.
Dadu. Haya, wewe mchafu wa kijiji, unalakia wapi? Mwisho wa siku ujikwae, upasuke, useme wewe wamekuloga. Unawahi wapi?
We koma wewe. Mimi sio mchafu wa kijiji. Kijiji kizima kinatambua kwamba mimi ndo mrembo hapa kijijini. Na kuhusu kuharakia, naenda kueleza wanakijiji wote wazijue hizi taarifa.
Nani wewe, taarifa gani unazoenda kutoa? Eh? Alafu huna uzuri wowote.
Tukianzia kwenye uzuri hapo, wewe una uzuri wote, usijidanganye. Haturudi kwenye taarifa hapa. Taarifa gani ambazo wewe unaenda kutoa kwa haraka haraka ulionayo hiyo?
Mwana mfalme anatoroka.
Anatoroka?
Kwani wewe unazijua hizi taarifa za mwana mfalme kuondoka hapa kijijini?
Hapana, sina hiyo taarifa.
Sasa ndo kutoroka kwenyewe huko.
Hii nzuri. Maisha kijiji cha Itumbi sasa kitakuwa hakina kiongozi, si ndio? Ila Mage wewe ni mbea. Mage ni mbea. Aya, umezijua wapi hizi taarifa? Aya, sasa niambie na mimi Dunga ili nizijue vizuri hizi taarifa ili niweze kutamba. Si unajua tunatesa kwa zamu. Aya, umezitoa wapi mama? Nani bibie Mage? Mtoto upoi.
Oh. Ukitaka uzijue hizi taarifa vizuri, niletee viazi. Kama hauna, siwezi nikakujuza.
Malkia wangu, mbona unalia Abigaili? Shida nini?
Malkia wa kijiji, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia,